Na nchi za Kiafrika tulikubaliana, walionana pale Sudan, wakasema kama nchi imekuwa masikini kabisa, angalau nchi za Kiafrika tutumie sio chini ya 1%, 1% ya pato la taifa. Na bahati nzuri hii inafanyika na mimi nilikuwepo. Mimi ndio nilikuwa nasimamia maendeleo mambo ya sayansi na teknolojia ya bara la Afrika zima. Ofisi yangu ilikuwa South Africa. Kwa hiyo nilihusika sana kuitengeneza hii 1%. Kwa hiyo sasa kama hii 1% kwa pato letu la sasa hivi la bilioni 48, inamaanisha lazima tuwe na serikali ya CCM ambayo itatoa dola milioni 4 kwa mwaka kwa ajili ya utafiti nchini. Anayeweza hiyo wana CCM ni mimi, kwa sababu wengine utafiti wanausoma kwenye magazeti tu. Ni lazima tuwe na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Reli, tutoke reli ya mvuke twende kwenye reli ya umeme. Tuwe na bandari na meli, ndege, barabara na mabomba. Ndugu zangu, hili bomba tulilolijenga la kilomita 542 ndio tumeanza kazi. Sio kwamba tumefika. Kampuni kama hiyo ya India imejenga jumla ya kilomita 11,000. Sasa anayeweza hii si mwingine, ni mimi tu. Hata wengine nimewapa notes zangu, wao wanakariri wanazisema, lakini wanakosea bana. Sasa ndugu zangu, tujiulize, fedha tutatoa wapi? Fedha tutazitoa wapi za haya kutokomeza umaskini? Kwanza wazee wetu waliotutangulia, ndio maana hamna sababu ya mtu kusimama anashambulia serikali, anatukana viongozi wetu. Ukweli utabaki ukweli kwamba toka uhuru hatukuwa na rasilimali fedha za kutosha kwa maendeleo. Hatukuwa na rasilimali watu wa kutosha kwa maendeleo, na hatukuweza kutumia sayansi, teknolojia na ubunifu kiasi cha kutosha. Huna sababu ya kumlaumu mtu wala kumtukana mtu. Ni lazima twende mbele kwa pamoja. Sasa hivyo vitu vitatu hivyo vitapatikana: rasilimali fedha, rasilimali watu na science. Sasa kwenye science dunia yote mnasema science. Sasa jamani, wana CCM, si mnaye mwanasayansi wa dunia, si mimi, mnipe tu. Huku mnaimba hii nchi dunia ya sayansi teknolojia, akijitokeza mgombea mwanasayansi mnakuwa na kigugumizi. Tekelezeni kwa vitendo. Sasa tutatumia rasilimali zetu. Madini ya Tanzania hatujayachimba yanavyotakika kwa kiwango kikubwa. Tumechimba 10% peke yake, bado 90%. Na bahati nzuri mimi ndio nimetengeneza ramani ya madini ya Tanzania. Nimesimamia na kutengeneza ramani ya madini ya Afrika. Nimesimamia nikiwa vice president kutengeneza ramani ya madini ya dunia. Ukiniuliza nchi ipi na madini gani, sina sababu ya kutoka nikimbie, sijui niwashe taa nianze kusoma hapo na hapo na kupa jibu. Kwa hiyo madini ya Tanzania hii anayeyafahamu ni mimi, na nimezunguka nchi nzima, ni wachache watanizidi kuzunguka hili taifa kwa vijijini wakati natengeneza hii ramani, na sikuomba posho, sikuchukua mkopo, nilitumia taaluma yangu na kutumia wenzangu wa nje niliofanya nao kazi. Kwa huo ndio nasema uzalendo mkubwa sana. Ningeweza nikaja na ile ramani nikataka kuiuzia serikali.